Serikali imeeleza mipango yake ya kuhakikisha inapigania haki za wanawake nchini, ambapo imejipanga kurekebisha sheria mbalimbali kandamizi ambazo zimepitwa na wakati ili ziweze kutoa fursa sawa kwa wanawake na wanaume katika nyanja mbalimbali za kijamii. Sangu Joseph ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Hamis Kigwangalla wakati wa uzinduzi wa matembezi ya kutoa ahadi ya usawa wa kijinsia yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambayo yameandaliwa na Taasisi ya Wanawake Wenye Mafanikio TWA. Akizungumza baada ya matembezi maalum ya uhamasishaji kuelekea Siku ya Wanawake Duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi huu, Naibu Waziri Kigwangalla amesema uhamasishaji huo unaenda sambamba na kauli mbiu ya kitaifa ambayo 50 kwa 50 kufikia mwaka 2030, kauli ambayo ameeleza inaungwa mkono na serikali ya awamu ya tano kwa kutoa fursa sawa za kijinsia.
Serikali imeendelea kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria kandamizi na kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana wanapatia haki zao za msingi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tanzania Women of Achievement Sadaka Gandi amesema taasisi hiyo imepanga kushirikiana na madawati ya kijinsia ili kuhamasisha na kutoa elimu kwa wanawake hususan waliopo vijijini, ambapo kumetajwa kuwa na idadi kubwa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Kwa nini tumefanya haya matembezi leo? Tunafuata theme ya international theme inayosema kwamba Pledge for Parity, toa ahadi yako kuhakikisha au kupigania uwiano ulio sawa kijinsia.
Tunachokifanya hapa ni ile kuleta uwiano sawa. Miaka mingi tumekuwa tukimwangalia mwanamke anafanya nini, lakini leo tunaona tuunganishe nguvu zetu na wanaume.
Maelfu ya wanawake wa Tanzania wanatarajiwa kuungana na wenzao kote duniani kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani Machi 8, ambapo kwa Tanzania kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema kuwa 50 kwa 50 hadi kufikia 2030. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.